Baada ya msimu wa kiangazi ulioshuhudiwa katika maeneo mengi nchini, hatimaye msimu wa mvua ya vuli umewadia tena, japo kwa kuchelewa tena kwa uchache.
Tunapopata msimu ule unaoitwa wa La Nina, tunapata upungufu wa mvua katika sehemu za mashariki mwa nchi, na La Nina wakati huo huleta mvua nyingi katika kusini mwa Afrika. Kusini mwa Afrika kupata mvua nyingi. Na kinyume chake ni wakati wa El Nino, huku kwetu tunapata mvua nyingi na kule kusini mwa Afrika inapata mvua kidogo.
Lakini licha ya uchache wa mvua msimu huu, maeneo mbalimbali hayajasazwa kwa uharibifu wa kiasi chake. Sehemu ya reli ya kisasa inaendelea kujengwa katika eneo la Kambuu, kaunti ya Makueni, ikipatwa na mmomonyoko wa udongo na kusababisha kuporomoka kwa sehemu ya reli hiyo, huku daraja lililoko katika mto Enziu, kaunti ya Kitui likisombwa na maji.
Tukitazama venye erosion imekuwa, most affected areas ni mali maybe drainages zimekuwa na leakage na maybe zikakuwa na failure. So tukizingatia sana on the drainage installation, utapata kwamba hii reli itadumu na itakuwa promising to the Kenyans.
Barabara za jiji la Nairobi nazo zikiwa na maji na kusababisha msongamano wa magari. Hata hivyo, tofauti na misimu mingine ya mvua ambapo watu wanaoishi katika nyanda za chini huonywa kutahadhari kabla ya hatari, mtabiri anasema hamna cha kuhofia hadi kufikia sasa.
Wakati mwingi huwa tunatoa taarifa kama wiki moja kabla kwamba sehemu fulani ziwe na tahadhari, kwa sababu mvua tunasababia kupata labda katika wiki moja ama siku 5 zijazo itakuwa nyingi, na ikifika wakati huo tutatoa tahadhari inavyopaswa.
Mvua hii aidha inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa Desemba mwaka huu. Nelson Ogalo, Citizen Nipashe.